Mkoa ni tarehe 4 na tarehe 5, taifa wataendelea. Kwa ni waombe uadilifu. Kampeni. Wanachama wenye nia ya kugombea nafasi za uongozi katika muhula unaofuata, ubunge, uwakilishi, udiwani na nafasi nyingine katika chama, wanaweza kutangaza nia zao, lakini hawaruhusiwi kufanya kampeni. Maana toka jana tunaulizwa sasa tunaweza kwanza. Na bahati mbaya, ndugu mwenyekiti, wapo waliogongana kwa mganga wa kienyeji mmoja. Jamani, tumuombe Mungu. Nilikuwa nasoma katuni moja anasema Sumbawanga amechukua, kumbe naye mganga wa kienyeji naye amechukua, akaroga wenzia wajaona ofisi, akarudisha yeye peke yake. Ila wakirudi wanaona ofisi ya CCM hawaioni. CCM oye! Ndugu zangu, huu ni uchaguzi. Na uchaguzi sio kama mpira kwamba una matokeo matatu. Uchaguzi una matokeo mawili. Lakini wewe unayesema lazima niwe mimi nishinde, mimi bahati nzuri nimeshawaomba wakurugenzi ambulance ziwepo nje. Maana kuna watu wamedhamiria mpaka utafikiri wanataka sijui nini, wanataka kutoa roho mpaka wenzao. Nimeomba ambulance zitakuwepo nje. Wetu tunakuomba, na bahati nzuri mimi ndio mkurugenzi wa uchaguzi, nakuomba hakuna kumtuma mtu kuhesabiwa kura. Mkijipanga hapo, uchaguzi ukiisha, hatupeleki chumbani kura, zitamwagwa mezani hapa hapa mbele. Umeelewa? Kila mmoja atashika kura yake pale pale. Wasimamizi wa uchaguzi hawatatoa boksi lile popote, hapo hapo ilipo zitamwagwa hapo hapo, na mtazunguka. Sasa 68 sijui itakuwaje, au wengine 50 sijui itakuwaje, mtazunguka. Kwa watakachofanya ni kuhesabu. Mwangomale wote mnaonyeshwa ile kura, sio mnasema Mwangomale mtu amedaka haraka haraka. Tumeelewana? Ili hata ukipata sifuri wewe zinakwenda kwa mwenzio na sifuri yako utoke umeridhika na zero yako. Maana nimeambiwa mnapita pita huko, kila mtu anasema ni wewe tu, hatujaona mwingine. Nilikuwa wilaya moja, mtu mwongo alimwambia mwingine, akamaliza kijiji kizima, kila mtu anayekutana anasema nakwambia wewe tu. Sasa naye muongo anasema nakwambia sasa, hiyo mbona kaniambia fulani, anasema wewe kakwambia, wakaambizana wote. Kwa hiyo niwaombe, utaratibu wa uchaguzi wa mwaka huu ni mgumu. Kama hujiamini, tuombe Mungu sana. Wengine amebaki masaa 72, wengine amebaki masaa 48. Kesho kutwa tu jamani. Na watu wanatuambia huo mkutano tunataka uende haraka haraka. Unaenda haraka haraka, wewe unaenda wapi? Hebu tuulizane, Mheshimiwa Mneki, mtu anatuambia huo mkutano wa kazi gani? Unafanya nini huko mpaka wewe tuzuie? Si umekuja kugombea? Una kazi gani nyingine zaidi ya kusubiri mkutano mkuu kesho kutwa? Hakuna, si ndio? Lakini naona mnatuambia huo mkutano wa kazi gani? Na baadhi ya wabunge waliopita mkoani kufanya nini? Akiwemo Mgimwa na Chumi wa Mufindi. Eti sisi mkoa tunawaita kufanya nini? Umeona hiyo? Mbunge, ubunge ulikwisha toka tarehe 14. Wanachama wote mliopo mna haki
Sawa.
Hakuna aliye zaidi ya mwenzie hapo mlipo. Umechukua fomu, umerudisha fomu. Na sisi hatutampendelea mtu wala kumwonea mtu. Tutakutana mezani, tutaulizana, tutajadiliana, na bahati nzuri na wengine huko vitu vingi vinaendelea, tunaomba muache. Kashfa sio nyingi, lakini mpo. Na washauri mimi kama mkurugenzi wa uchaguzi mkoa huu na wakurugenzi wenzangu, na mimi naamini wamewaambia acheni. Watu wengine nasikia sijui mnafanya vitu vya ajabu kweli kweli, mpaka unashangaa. Kama wewe Muislamu nenda msikitini, kama wewe Mkristo tukutane wapi?
Kanisani.
Tuanze na Mungu tumalize mtakuwa salama.
na Mungu,
Lolote linaweza kutokea. Alafu tunafika siku hiyo tunasema ina ilahi wa nini sijui, eti kwa sababu ya uchaguzi unaacha watoto wako.
Chaguzi zipo tu, si ndio? Wanasemaje? Unaacha watoto eti uchaguzi alipania kupita kawaida. Ni nzuri hiyo. Niwaombe, tuko hapa kwa ajili na sisi tumedhamiria. Safu nzima hii ya viongozi pamoja na wakurugenzi wa uchaguzi wale wa wilaya wapo na kwenye kata, tumedhamiria kushinda kwa 100%. Na nyie naamini mmekuja kwa sababu tunaunga mkono juhudi za Dr. John Pombe Magufuli. Kila mmoja anataka akamsaidie kule juu, si ndio? Ndio maana mpo wengi, kwa sababu hakuna kazi ngumu kama ya ubunge. Sijui kama mnaichukulia rahisi hivi. Ni kazi ngumu kweli kweli. Hata waliomo humu waliokuwa wabunge wamekwisha, kazi ngumu, wamekwisha mpaka miili unawaonea huruma. Nilikuwa wilaya moja, mbunge anapata tabu, mtu akilazwa hospitali anaambiwa mbunge, mtu mkewe mjamzito anaambiwa mbunge, mke. Mmejua hiyo kazi ilivyo ngumu. Unaamka asubuhi utaona ni jambo la kawaida, lakini kama una interest zako binafsi, ubunge ni kazi ngumu sana mno kuliko mnavyofikiria, na waliopitia ubunge wanajua, na sisi wengine tuliopita tumewapitisha. Leo hii wewe mgombea sijui mbunge, unamdharau katibu wa chama, unamdharau mwenyekiti wa chama. Bila hao wewe usingekuwa hapo. Kuna watu ambao nyie zoezi lenu linaisha kesho kutwa, baada ya hapo linarudi zoezi la chama, tunalala na viatu kukufanya wewe uwe pale kwa heshima ya Chama cha Mapinduzi. Alafu ukishinda unaweka mkono mfukoni, ukiona namba ya mwenyekiti anakupigia unasema huyu wa nini, ukiona namba ya mneki unasema wa kazi gani? Nani anataka hela zako? Wewe umetufikisha hapa tulipo sisi maisha yetu.
Hapana, ni Mungu.
Mbunge upokee simu za wananchi wako. Na ile katiba iliyokuwa unasema tu muda katikati ikifika mnasema huyo atoke, ingekuwa nzuri sana. Wapo wabunge ni shida. Na nyie wengine mnakwenda kugombea, mkishinda ni shida mkiendekeza hayo. Mbunge ana familia tatu. Familia ya kwanza Chama cha Mapinduzi, ya pili wananchi, ya tatu mkewe na wanaye. Wewe unashinda ubunge unasema CCM wa kazi gani hapa? Wasumbufu. CCM wasumbufu. Tuna miezi miwili ambayo hawa watu hawatalala majumbani mwao usiku na mchana, tunaenda kulala kwenye mawe, vichuguu kutafuta kura za CCM. Alafu wewe umeshinda unasema CCM wasumbufu. Tabia hizi wabunge mnazo, sio wa Iringa, sehemu zote nchi nzima. Na wapo ambao wanafanya vizuri sana, yaani hata kumgusa unapata tabu. Chama hiki muda mwingine, wewe leo katibu wa wilaya amekwambia matairi yameisha. Matairi ni kidogo sana, hata milioni 2 haifiki tena. Matairi anakuambia leo, maana matairi hayaishi kesho, yanaweza kukata miaka miwili. Unasema huyu katibu tabu sana. Matairi ambayo yanasaidia kazi yako mwenyewe, kwa sababu huyu anataka fanya ziara vijijini, hiyo ziara sinakusaidia mbunge. Niwaombe, jiepusheni na mambo ya rushwa, rizikeni na kile mtakachokipata kesho kutwa. Wale mnaohamia sana, mnasema mimi nikikosa nitapigia nje. Kabla hujapigia nje, sisi tutakuwa tumeshakupiga wewe.
Asante baba.
Tumedhamiria na tumejipanga, kwa sababu tunazo za kwa nini sisi Iringa tushinde 100%. Tunazo, yaani hatudanganyi, tunazo. Mambo makubwa yanayofanyika kwenye majimbo yenu yanajulikana, yanajulikana ni makubwa kabisa. Yaani tukianza kuelezea yaliyofanyika kipindi hiki tunaweza kukesha hapa, si ndio? Mengi yamefanyika na chama sasa hivi kimerudi, huna wewe Lakini mkitoka hapa mnaniletea michango pale juu.
Sawa.
Mmeitikia, lakini mkitoka hapa michango. Sekretarieti mtakaa pale mtapewa michango na wagombea. Sitaji kiasi gani, wewe ulicho nacho peleka. Mbona hapo hampigi makofi? Yaani kwenye michango hampigi makofi. Sekretarieti wekeni meza, mtakaa nayo pale. Hawa tukimaliza kikao Tena majina nitatoa, kila mmoja alicho nacho, msiwalazimishe shilingi ngapi alicho anachangia kwa shughuli za.